Sie bote tuko bakongomani, na kama tuko bakongomani ifo tukue na majonzi sana, hata sie tuko mbali huku tuko nasikitika sana, vraiment biko naumiza sana kusikia benzetu banakufa bila hatia, benzetu bako na ba mama bako na kuwa violé bila hatia, bapeti bako naenda mu armée bila hata nani, bila kupenda yabo. Vraiment ile ni kitu mwenye iko naumiza sana, kameme tunasikitika sana. Kwa hiyo kitu moja tu yenye tulipenda tu kusema kubatu ya Nord Kivu, vraiment tunasema condoléances sana, condoléances kwe muko pamoja na batu ye balikia kupoteza maisha hapa jana, batu ya Bukavu. Tunasema Mungu alaze mali pema peponi roho ya bale bandugu yetu be balienda kupoteza maisha pale. Tunajua ke labda kukua utashi wabo, lakini unyama yenye kuna fanyizia aba batu ba M23, batu be bako soutenu na batu be bako soutenu na Rwanda, vraiment ni kimwa kitu ke kinashangaza sana. Okay, journée ya leo tulipenda tu kuzungumzia na kuonesha watu bale bako nasema ke William Amuri Yakutumba kwa saa hii bado haya avance na abajui kama iko wapi, banaishia tu kusema sema. Mema kwa saa hii tunaweza tukasema William Amuri Yakutumba aisha avance, na tujui kama tunaweza tukasema iko fasi fulani. Tunajua video zetu za mingi zemu mnatufuatiliaka, tunamiambiaka iko fasi fulani, na hivi ana avance kwa saa hii yenyewe tuko naongea aisha kuwa fasi fulani. Lakini mujue siku zote walisema kama mwanzo wa mvua inakuwa ni mawingu. Kwa hiyo ile époque yenye iko na jiprépare kufanya kitu, anapaswa kuwa iko naota sa vile buyoga. Unaona, iko naota sa vile buyoga. C'est-à-dire kama aisha kuwa fasi fulani, kwa sasa hii hatuna tena na ile muda ya kusema kiongozi aisha kuwa fasi fulani, kiongozi aisha kuwa fasi fulani. Hapana, kile tunasema tu tumpashie confiance, vraiment tumdote confiance mu vitu vyote vya anaendelea kufanya. Na mnajua ule ni pasteur, vitu vyote iko na vipanga ni kuuwezo wa Mungu. Ule ni Mungu ndio mwe alimleta hapa mterritoire yetu ya Fizi. Vraiment bila ule kwa saa hii tungekuwa tuseme Kongo mzima labda tungekuwa tuishaumia. Hatuwezi sio kwamba tuko na teta, tulikuwa na wazee be balipigana sana mwakati yenye lipita, ba mzee Shikatende balikuwa pale, ba madoa madoa, ba ngine balikuwa bako pale, balipigana ya mingi sana, lakini Mungu akaona ile kutosha bale baisha kuwa plus âgé, alete mwingine Amuri William Yakutumba kuya kutetelea territoire yetu ya Fizi, hususan sana Kongo mzima, kwa sababu tukisema Kongo mzima saa hii mtu mwenye kona ogopeka, mtu mwenye kona ogopeka Mkongo, tusisauliki kama anakuwa Amuri William Yakutumba. Kwa sababu tukikumbuka hata Rishi, president wa Rishi, un jour alisemaka ku meeting yake, kitu yenyewe naweza nikaogopa tu Kongo, abana bengine naweza nikaogopa tu bazalendo beba nakuwaka pale. Na munaona gisi batu balikuwa bako nafanya batu ya Nigeria, ba soldat Nigeria, ba soldat ya Zambie, ba soldat ya wapi, gisi balikuwa wakati ya Joseph Kabila balikuwa biko na kuya banafanya maafa huko, lakini bakifika mterritoire ya Fizi bote balikuwa naisha. Unaona, c'est-à-dire mterritoire ya Fizi kuko kitu fulani ke kinawekewa na kukingia watoto ya territoire ya Fizi. Kwa saa hii yenye tuko naongea, amujui kama anaweza kuwa deja na sio eti amujui, tuseme tu kwa saa ni message hii tunadokeza tena, ni message yenye porte parole wake Dalton alisemaka kama deja tuisha kuwa mnani mu province, tuisha kuwa mu capitale ya province Bukavu, batu abezi bakayua, batu bako nasema sema, na ile ni kweli. Unaona, juzi hapa vile bilitokea, aliambia watu, unaona, aliannonce na kusema ke musifike ku meeting. Kwa hiyo ile ni kitu moja yenye tulipenda kumionyesha, na M23 ilikia kuwa watu. Unaona gisi iliua watu, lakini alipenda kumionyesha ke msiendi pale kwa sababu maide yabo yote, akili yabo yote aisha kuwa nayo mkichwa, na kitu yenye kuna prepare ni kitu moja yenye ko strategique. Unaona, ni mtu mweko napigana Mbo, tunaweza tukasema ni mutu kwa sababu ye saa hii ndo mweko na mawazo ya gisi gani anaweza kapiganisha territoire ya anaweza kapiganisha province yetu ya Sud Kivu isikamatiwe na Nord Kivu, yani Kongo mzima en particulier. Ye ndo mwe anategemewa kwa saa, ye ndo tegemeo kwa saa hii. Kongo mzima inamtegemea William Amuri Yakutumba. Unaona, kwa saa hii ni batu bako napigana na groupe ine. Najua video zetu za hapo nyuma.
Tulisemaka ni groupe ine ndo ziko napigana nazo. Kwa hiyo hizo zote groupe, kuko groupe zimwa zinajigawa, zimwa zinabakia huko ku province na zingine ziko huku Fizi. Huku Fizi msisaulike kama tuko na groupe mbili. No, huku Fizi tuko na groupe mbili zile ziko napiganisha huku. Na hizo nazo huku hivi ziko naweka fuyo, lakini kuko wengine wako napigana. C'est-à-dire akili hawezi kuwa fasi moya, anapaswa kupiganisha fasi yote. Anapiganisha huku, anapiganisha huku. Ye ni mtu mwenye kona commande na vile gisi iko na commande, c'est pourquoi muko naona bitu biko naenda polepole, na Mungu atasaidia bitu bitakuwa tu bya bien. Batu ya Goma musiofu, mzee atafika pale, iko na kia mkombozi, iko na kia kumkomboa. Batu ya Bukavu, batu ya Katana, batu ya Kalehe, batu ya Lubero, vraiment mzee iko nafika kule kote, atakia kumigomboa na mutajisikia tena mzuri na kila kitu kitakuwa tu bien. No. Kwa hiyo kitu mwenye tunaweza tukasema tukue tu kimya, tukue tu kimya. Mzee iko nakuya, nafasi zaisha kuwa aisha ota sa vile buyoga kunabakia tu siku moya, buyoga ikiota hivi natokaka yoyo yote na makali mubulongo. Kwa hiyo siku ni siku. C'est pourquoi message ilikuya ya kusema 18h kila mtu anapaswa kuwa ishakuwa kwake. 18h kila mtu anapaswa kuwa ishakuwa kwake, tusitembei tembei sana. Kwa hiyo tukamate sécurité yetu sie pete. Yaani ile itakuwa ya mzuri sana tukikamata sécurité yetu, kwa sababu saa ni saa, hatujui ni saa ngapi, hatujui ni muda gani, hatujui ni siku gani. Mnajua hata Yesu alisema kwamba siku ambayo nitakuya, siku ambayo nitakuya, nitakuya kama mwizi. Ndio gisi Yesu alisema, nitakuya kama mwizi. Kwa hiyo na kama Yesu alisema vile, ndo gisi nani Amuri William Yakutumba iko naye atafika fasi ni fasi, atafika kama vile mwizi. Kwa leo hivi anadhibiti Kamanyola na aisha avance. Tunasema ki hatuwezi tukamwambia kama iko wapi. Leo hivi tumeambia tu Kamanyola iko na batoto nani bazalendo ndio bako pale Kamanyola. Unaona Nyangezi saa hii yenye tuko naongea aisha anza kuavancer kuingilia Nyangezi. Kwa hiyo siku ni siku tu, tunajua kesho yake mzee atadema Bukavu, na akidema Bukavu ana avance mpaka Goma, batu bote batarizika na wanasema ke tunakia kukombolewa. Hapana ile yenyewe tuko nafaa banakuya tunaitika mamitinge yabo, banakuya tunaitika gisi bako nasema mwa vitu mainitile kutukana president, vraiment ile haiko bien. Unaona akili nayo iko natumikisha akili. Kwa leo hivi gisi niko naongea, niko yulu, niko kuyulu ya Fizi, niko Murute Mwenga. Na kama niko Murute Mwenga saa hii, bazalendo balipigana kwa gisi mulipata habari kusema ke balikuwa baisha shuka huku, groupe ya Twirwaneho ilikuwa ishashuka pamoja na Areti Tabara hadi Mamikenge hadi kwa mlima, lakini leo hivi kwa saa yenyewe tuko naongea kwa mlima beba na zibiti pale ni bazalendo. Hivi mie niko naongea niko kuyulu, na ndo kweni nilikuwa niko nakia kuangalia situation gisi iko, na ndo kweni niko naongelea saa hii. Vraiment bazalendo yetu banafanya nguvu sana pale. Kitu yenye nashangaza watu ni kitu kimoya tu, bandugu yetu beba kuna wasema ke tuko nasaidiana kupambana juu ya nchi. FARDC vraiment iko natuangusha sana. Vraiment FARDC iko natuangusha sana. Ilikuwa inajua kuko munition fulani na nafasi fulani kwa mulima sai kuko munition wa ndugu yangu yenye sijui kama niseme aye. Sita video ziko éparpillées déjà ma groupe mwisha ziona, na kuko nilikuwa pale sur terrain, kuko fasi yenye nilienda kuona zile munition. Vraiment ni munition zimwanza kabambi sana. Ni shimo yenye balichimbula, banachimbula shimo à peu près kama ni 7 à 8 km nani à 8 mètres yenye banachimbula, kisha banaanza kupanga mamunition kutoka chini ya shimo mpaka kufika yulu. Huko yulu ndo banajenga kamwa ka nyumba saa vile kanyasi tu, yani unaingia tu hivi huko yulu ya mamunition. Ma RPG ko mule, muko ma boîte ya nani ya masase, muko ma biscuits, muko yani bitu bile byote bie bajeshi banapaswa kuingia navyo mvita, ndo bie biko pale. Vraiment ni bimwa bitu bie binatushangaza sana par rapport au FARDC kuambia nani bazalendo ke hapa pako vitu vya hivi, tukiacha hivi vitu hapa nani adui akikuya atakia kuvikamata, lakini bo balikuwa na viacha, c'est-à-dire ilikuwa sa vile mission préparée ba nani ba FARDC bakimbie ba adui bafike pale na bakio kuvikamata. Batia mzuri bazalendo hivyo kufika pale na ndo gizi balienda kuvumbua ile fasi mpaka sasa yenyewe tuko naongea, mbo tunaweza tukasema banalomba tu aide Benzabo bazalendo bote wanapatikana mu territoire ya Fizi, basogee be bako Baraka, kama ni kupanda bapande, be bako Fizi bapande, même chef wa Fizi administrateur, kama kuko mwaya anaweza katuma hata bamwa imwana ni kikosi ya bazalendo na anaweza kasaidia mwa hivi bitu bisipotee, kwa sababu hivi vitu bitasaidia bazalendo kupiganisha aba batu. Juu aba batu bakikamata ni bitu vya kupiganisha huku yulu mpaka gisi vita inaweza kaishi. Ni bitu moya mingi sana, ni maboîtes moya mavideo najua mwisha ziona. Vraiment ni mwa kitu ya kushangaza sana. Banalomba effort, banalomba renfort ipande huku bakie kusaidiana, bangalie gisi gani batachunga hivi bitu pakwe sécurité moya mzuri. Sécurité kikuwa hapa leo hivi, kama hakuna sécurité ya mzuri ya parfois bale batu bakipata information tena banaweza wakashuka na banakia kubeba vile vitu pale, lakini pakikuwa pako sécurité ya bien, bile vitu banabitoa pale banabidéplacer, inaweza kuwa kitu ya mzuri sana. Ile ni aide yenye bako nalomba bazalendo be bako fasi fulani bako mahali pote pale kwe bako natusikia kwa saa hii, vraiment mupande kwa mlima, mupande hapa kwa mlima kuko munition moya ya kabambi sana yenye mtakia kukuta hapa. Vraiment ile ndio yenye tulipenda tu kuzungumza kusiku ya leo, na tulisema que atafika kama vile mwizi, tusikuwe naogopa. Déjà ishajitolea na baishajitolea kupigania nchi, na kama baishajitolea kupigania nchi, hakuna kingine tena kie banaweza wakasema que barudie nyuma. Na siku baada ya siku batoto bako naingia, batoto ya Kibembe bako naingia, batoto ya Kifulero bako naingia kwa sababu ya kupigania nchi, na bale bako nakimbia vraiment bakimbie tu, haina hata problème, lakini kwa ule mzalendo wa ukweli awezi akakimbia, atabakia Mkongo, atabakia mufasi yake juu ya kupigania ile fasi yake.